Magunia matatu ya makaa kinyume na sheria analaumiwa kwa ajali iliyomuua kiongozi walio wengi katika bunge la kaunti ya Nyamira Elijah Osiemo na kuwaacha wawakilishi wadi wawili na majeraha mabaya. Manusura wa ajali hiyo iliyotokea kando ya barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok wamesimulia jinsi dereva wa gari lao alijaribu bila mafanikio kukwepa ajali hiyo. Nushin Mugasia ametuandalia ripoti kamili.
Hapo jana alasiri, wakilishi wadi watatu na dereva wao walihusika katika ajali karibu na shamba la Kedong na kusababisha kifo cha kiongozi wa wengi Elijah Osiemo wa bunge la kaunti ya Nyamira, huku madiwani wengine wawili wakijeruhiwa vibaya katika ajali hiyo na wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Duke Masila na Priscilla Nyatich walihamishwa kutoka hospitali ya Naivasha Level 5 hadi hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi kwa matibabu maalum.
Waheshimiwa wangu watatu walihusika katika ajali ya barabara ambao walikuwa on duty kuelekea Nairobi, na kwa bahati mbaya tukampoteza kinara kiranja mkuu wa wengi ambaye ni majority leader Honorable Elijah Osiemo.
Kulingana na Masila ambaye ni naibu kiongozi wa wengi, walikuwa wakielekea Nairobi kwa shughuli za kikazi ajali hiyo ilipotokea kilomita chache kutoka mji wa Mai Mahiu.
Kuwa na wenzangu, driver wa Mheshimiwa Priscilla, Mheshimiwa Priscilla mwenyewe na Mheshimiwa Osiemo, my leader of majority, whom I deputize, I'm the deputy leader majority. We were headed to Nairobi for a meeting. Bad luck on the way, tukapatana na pikipiki yenye ilikuwa imebeba makaa. Driver alipojaribu kuikwepa kidogo, nao pia yule mjamaa akashtuka tena, naye pia akarudi kwa barabara.
Mkurugenzi wa biashara katika kaunti hiyo Bernard Maina ametaja ajali hiyo kuwa pigo kubwa kwa kaunti na familia ya marehemu Osiemo.
Very sad to the county government of Nyamira and to the people of Nyamira as a whole.